Global TV niko kwenye daraja la tatu ambapo wanazengo wengi ndo wanapata nafasi ya kukaa. Na hapa panakupa uhuru wa wewe unaipanda treni kufanya chochote unachotaka kwa sababu mnakaa kama wananchi wa kawaida, hakuna condition za hapa na pale. Hili ni shangwe la watu waliomo katika behewa hili, hasa tukiwa tunaingia kabisa katika stesheni ya Arusha ambayo ndio itakuwa mwisho wa safari yetu ambayo tumeanzia kutokea jijini Dar es Salaam. Sisi mambo. Unaitwa nani?
Priska.
Umepandia wapi wewe?
Usa River.
Usa River.
Eh.
Tuambie leo hii ndo mara ya kwanza kupanda treni au umewahi kupanda kabla ya hapa?
Ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Ndio.
Tofauti ya treni na basi labda ni tofauti yake ni nini ulivyoona?
Mimi naona kama treni ni usafiri wenye raha zaidi ya basi, lakini sijajua kwa vile sijawahi kupanda.
Okay. Sawa bana, niko na vijana pia hapa nyuma wanamzuka vibaya mno.
Tupo hapa. Asante baba Magu. Mimi hapa tunaongea kidogo. Kwa furaha tulioko nayo kupanda treni leo, tuna miaka zaidi ya 30, lakini leo tumekuja kupata burudani. Baba Magu, Mungu akubariki huko uliko. Asante baba.
Okay, hawa ni vijana.
Mimi naona kwa heshima huyu Mheshimiwa Magufuli angepewa miaka mingine 20 ili tupate mabadiliko mazuri baba.
Wanasema hiyo ni kwa heshima. Wao wameomba hiyo 20.
Kwa heshima ya boma.
Kwa heshima wewe umepandia wapi?
Mimi nimetoka Moshi mjini kabisa.
Na usafiri huu unatofautishaje na usafiri wa basi labda?
Usafiri huu una raha, manake huu ni uhakika, hamna ajali ya kugongana au kukutana uso kwa uso. Kwa hiyo hapa ni burudani.
Kweli baba.
Hapa ni luxury.
Hapa luxury. Kuna kila kitu huku ndani. Kila kitu, choo kipo, huduma zote zipo.
Okay.
Kama mimi hapa nilipo niko vizuri.
Ila mimi nataka kusema kwa heshima Magu baba lao na Tanzania ndio yenyewe. Kwa heshima.
Okay, sawa.
Mheshimiwa, kwa ushauri wangu, kama ulikuwa kuna uwezekano swala la kampeni lingekwisha.
Swala kampeni lingekwisha. Okay, sawa, tuna. Zungumza mwanangu.
Nafurahi sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Roman Richard Mwanga.
Umepandia wapi?
Mkazi wa Usa River. Nimefurahi sana ujio wa hii treni.
Okay. Ah, poa. Kuna akina dada naona wanamzuka sana hapa nyuma. Ngoja tu.
Oi.
Bana, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Halima Abdalla.
Unazungumziaje juu ya treni hii?
Yaani mambo ni hivi, mambo ni super.
Umepandia wapi labda?
Nimepandia Usa River. Hapa naelekea Arusha mjini.
Umeshawahi kuipanda kabla treni?
Yaani leo ndo bismillah.
Okay, unamwambiaje sasa Mheshimiwa Rais ambaye amewezesha?
Yaani Mheshimiwa Magufuli, Mungu amuendeleze hivi hivi.
Ndio.
Ndio.
Piga kelele basi. Mwingine huyo hapa.
Ah, vipi kaka?
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Omari kutoka Tanga.
Umepandia Tanga?
Hamna. Nimepandia hapo Usa.
Usa. Tuambie, wewe unajisikiaje kwa sehemu ya
Mimi kwanza ni mfanyakazi wa reli hii. Nashukuru sana mpaka leo hii treni inapita.
Kwa hiyo umepata ajira sio? Haya, neno moja kwa serikali. Neno moja kwa serikali unaambiaje?
Tunashukuru sana na tuwapongeza. Tuko pamoja nao.
Unaitwa nani?
I say mimi kwa jina naitwa Emmanuel Robert. Mkazi wa Usa River. Cha kwanza, yani rais mimi nashukuru kitu alichofanya ni kikubwa. Yaani mimi kula yangu 2020 mpaka 25 chukua, yani haina kipingamizi.
Okay, sister na wewe?
Habari za jioni, salama vipi?
Unatokea wapi?
Natokea Usa River.
Jina?
Fatma Abubakari.
Kipi unazungumza baada ya treni hii kuja?
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Magufuli, maana babangu alikuwa mstaafu wa TRC mwaka 2004. Magufuli oye!
Imekufa moyo.
Unaitwa nani?
Usa River.
Naitwa Rosi huyu.
Naitwa Rosi.
Unazungumziaje hilo kuja kwa treni?
Aisee, imenifurahisha sana.
Ukaipanda leo. Sema umeipanda leo.
Ndo mara ya kwanza kupanda.
Sasa.
Rais nampa hongera.
Okay, basi tunamalizia kwa kupiga kelele nyingi sana.
Kwa jina mimi naitwa Tony, naishi jimbo la Arumeru Mashariki. Yaani mimi nashukuru sana rais kwa kuleta treni Arusha. Yaani anasema bora angezaliwa kabla ya sasa. Maana mimi siwezi, ana furaha nyingi sana yani.
Leo ni leo.
Yaani leo nasema oye!
Babu.
Okay, poa. Mzee mjanja,
Mimi naitwa Magoma Moto, nakaa Usa River.
Unazungumziaje kuja kwa treni hii?
Kuja kwa treni hii nashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunapanda treni za zamani lakini zilikufa, lakini sasa hivi imekuja treni mpya kwa kazi mpya. Tunamshukuru Magufuli kwa kazi hiyo. Tunaomba tufanyie kitu cha I can say about there.
Hebu irudia hiyo lugha yako ya Kiingereza uliyoipiga.
About there ni mambo ya kupotezea. I know where can mambo ya kushughulika. I know where I can tell you about there. Hii ni mambo ya Magufuli. Sasa mimi napenda Rais Magufuli afanye hichi kitu. Sasa mpaka sisi wazee tunamshukuru sana.
Huu ni mzuka wa wananchi hawa ambao wanaingia station ya mkoa wa Arusha. Mami, unaitwa nani?
Naitwa Glory James.
Umepandia wapi wewe?
Nimepandia Usa.
Kilichokusababisha upande hadi kuja mjini ni nini?
Yaani siamini hata kazi nimefunga ili mradi leo nipande treni. Toka nizaliwe sijawahi kupanda. Tunaonaga tu kwenye TV, tunaona tu anahadisia tumepanda treni, sijui tumeenda Kigoma, sijui imepanda imeshuka. Lakini leo kweli na furaha. Ndio.
Unazungumzaje kwa waliofanikisha hili?
Yaani kwa waliofanikisha ni kwamba nawaombea kwa Mungu kwa sababu wameturahisishia usafiri, hata na sisi tulikuwa tunasafiri na treni kwenda hata mbali tusikotegemea.
Okay. Hapo tukutakie safari njema. Okay, mimi niwashukuru sana watu wote waliopo kwenye behewa hili na naomba tupige kelele za mwisho kuashiria tumefika Arusha. Okay, mimi niwashukuru.